Sasa ni dhahiri kwamba ongezeko la migogoro baina ya tembo na binadamu linaendelea kukua katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi na maeneo yanayozunguka hifadhi hii. Wilaya zinazoathirika zaidi ni wilaya ya Mwanga pamoja na Same ambayo tambo zimeanza kupigwa sasa kwa kushirikisha taasisi mbalimbali na mamlaka za serikali kuhakikisha wanakabiliana na migogoro hiyo.
Tumejikita kutoa elimu kupitia hizo taasisi nilizozitaja ambazo zimeunganishwa na Mheshimiwa DC. Huwa tunatoa elimu kwenye vijiji vyenye changamoto. Tunaenda kama timu, tunaenda kutoa elimu. Baada ya kutoa elimu, tunawapa vilipuzi baada ya kupata elimu.
Mamlaka mbalimbali za serikali zikiwemo zile ambazo zinajihusisha moja kwa moja na uhifadhi wa wanyamapori ikiwemo TAWIRI, TAWA, TANAPA pamoja na TFS wanaanza sasa kupiga tambo kwa kushirikiana ili kuhakikisha wanakuwa na njia za pamoja za kukabiliana na tishio la tembo katika makazi na mashamba ya watu.
Sisi wote division zote zinazounda jeshi la uhifadhi. Kwa hiyo sisi sote taasisi nne hizi tumejumuika kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunajitahidi sana kuepusha kuzagaa kwa tembo katika makazi ya wananchi. Sana sana hasa tembo ndio tumekuwa tukikutana na hii changamoto.
Tembo hapendi kelele. Tembo anapobuguziwa anapata hasira ya kutaka kuondoka lile eneo, maana amesumbuliwa.
Ina maana tunaboresha ule ufukuzaji wa wanyama walioko nje kurudi ndani ya hifadhi. Kwa hiyo kimsingi zoezi hili linaboresha dhana nzima ya sisi kufukuza wanyama hawa katika makazi ya wananchi, lakini pia kuangalia mienendo yao pale ambapo wako nje au wanapoingia ndani ya hifadhi.
Taasisi ya Elephant Foundation ambayo inajihusisha moja kwa moja na uhifadhi wa tembo imekuwa ikitoa elimu mbalimbali kwa wananchi kuhusiana na namna ya kukabiliana na tishio la tembo bila kuwaletea madhara yoyote.
Tunachokifanya tunawasaidia hizi jamii kujenga fence uzio wa mizinga ya nyuki kuzunguka mashamba yao ili kuzuia hawa tembo ambao wanatoka hifadhi ya taifa ya Mkomazi na kuingia kwenye maeneo ya mashamba ya wanavijiji na kusababisha madhara mbalimbali.
Tembo wanadaiwa kuongezeka katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi wakielezwa kutokea katika hifadhi ya Tsavo iliyoko kusini mashariki mwa nchi jirani ya Kenya. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.